Jahazi TV.
Lengo na madhumuni ya kuwa hapa, tuko katika kawaida yetu ya kila mwezi kufanya usafi. Kwa hiyo tuko hapa leo, tumeamua kufanya barabara hii iliyotokea kwa Sukwa mpaka Jeshini, tunaifanyia usafi, na lengo na madhumuni hii usafi endelevu. Wito kwa wananchi wangu hususani wanaikaa Mpendae, tuwe pamoja katika kufanya usafi. Usafi si swala tu la kusema kwamba la manispaa au halmashauri ya mji, hapana. Usafi ni sisi wenyewe wananchi, sisi ndio tulofanyiwa maendeleo. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tujitoe, tuwe wasafi. Ukitarajia kwamba barabara hizi zimepita ndani ya viwanja vyetu, ndani ya baraza zetu. Kwa hiyo tushikamane kwa pamoja, tufanye usafi kwa pamoja. Wanapoona tangazo limetoka kwamba barabara ya eneo lao linafanywa usafi, tunawaomba wananchi wote wanaohusika na barabara ile, wenye maduka wote wanaohusika na barabara ile, wasifungue maduka asubuhi, tushikamane tufanye usafi ili tuendeleze nchi yetu.
Kwa majina naitwa Mariam Laban, sheha wa shehia hii ya Mpendae.
Leo tumeanza na usafi, lakini pia tumeona kuna baadhi ya nyumba hivi tukazikuta taka nyingi zimetekelezwa bila mpangilio na bila shaka utaratibu haufanyiki. Tunategemea nini ambacho kitafanyika?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli tumekuta baadhi ya sehemu kuna taka ambazo ziko sehemu sio rasmi, lakini mimi kama sheha wa shehia ya Mpendae nikiambatana na diwani wangu wa wadi ya Mpendae Mheshimiwa Sharifa Mohamed Kuoko, nikamwita nikamuonyesha zile taka, baadaye tukachukua hatua ya kuwapiga faini kama kawaida, ambao utaratibu unaofuata kukuta taka ziko nyingi na huwezi kuzichukua kwa pale kwa muda ule, lazima umwite mwananchi kumweleza na baadaye kumpiga faini. Na hii itakuwa ndio manake ndio msimamo yetu kwa sasa. Alhamdulillah, tumebarikiwa na barabara nyingi, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa swala hili, lakini kama sisi wenyewe hatujakuwa tuko madhubuti kwa ajili ya kusimamia usafi, itakuwa kazi ni bure. Kwa hiyo tuwe serious na swala hili, na ninawaambia wananchi wa shehia ya Mpendae, usafi tumeanza na hii ndo kawaida yetu, lakini sasa tumekuja na nguvu nyingine. Kila mwisho wa mwezi ya Jumamosi tutakuwa tunafanya usafi, na tunataka kila alopitiwa na mtaro, barabara, nyumba zote watoke kutuunga mkono kufanya usafi. Jitihada tunazochukua ni kutoa elimu kwanza kwa wananchi wetu, kwa sababu tunatoa elimu lakini bado wengine hawajaelewa. Tunajitahidi, hatujachoka na hatutochoka. Tutaendelea kutoa elimu mpaka atatuelewa. Tutapotaka sisi kila mtu awajibike na usafi katika maeneo yake.
Katika kudumisha na kuunga mkono ile kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wetu kwamba anataka mji wa Zanzibar uwe katika hali ya usafi. Kwa hiyo tumeshiriki wananchi pamoja na madiwani, tumeshirikiana pamoja katika hii, tumeshiriki pamoja na diwani wetu ambaye ameandaa swala hili, Mheshimiwa Sharifa, diwani wa wadi ya Mpendae. Tumeshirikiana pamoja katika swala la usafi. Tumefanya usafi barabara hii ya kwa Sukwa na pamoja na mitaro, tumehakikisha iwe ipo katika hali nzuri, na pia tumetoa elimu kwa wananchi ambao tumekuta mazingira yao sio mazuri. Nitoe wito tu kwa wananchi kwamba usafi unaanza kati ya mimi na wao. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja kuweka mazingira yetu katika hali ya usafi. Na tunapoambiwa kwamba tujitokeze katika usafi, basi tutilie umuhimu, tuone umuhimu kwamba kwa sababu usafi ni afya, basi tujitokeze kushiriki pamoja na wenzetu.
Sisi tumo katika mikakati sasa hivi, kwanza kutoa elimu kwa wananchi wote wa Mpendae kuhusu mambo ya usafi. Tunataka tupite nyumba hadi nyumba kuwaelimisha wananchi kwamba watu wajitahidi katika mambo ya usafi, kuanzia majumba yao, barabara zao, mitaro yao. Tunaona kwamba kuna mitaro imepita chini ya nyumba, lakini mazingira hairuhusu. Kuna mabomba yametoka ndani ya nyumba, maji machafu yameingia kwenye mitaro. Mitaro haipeleke maji, matokeo yake maji yanaganda, tunaleta watu, matokeo yake kwa barabara zinanuka. Sawa, sasa hivi sisi tunataka tupite nyumba hadi nyumba, tukiona mtaro ambaye unaingiza maji afu maji yale haiendi, inabidi tuzungumze na mwenye nyumba, tutafute suluhu ile jambo.
Na ambaye nyumba yote ambayo imewekwa magomba, majiti, mahogo, shaona, afu mwenyewe hasafishi, inabidi sisi tuzungumze naye aweze kuweka mazingira mazuri. Tunataka Mpendae yetu ipendeze. Kama barabara inavyopendeza basi na Mpendae iwe inapendeza. Na wananchi wote wapendeze. Itapokuwa barabara nzuri na wananchi watakuwa wazuri. Ikiwa barabara mbaya basi wananchi hata ukivaa vizuri itaonekana sababu barabara yako mbaya. Kwa hiyo ndio mikakati ya kamati ya afya, usafi na mazingira.
Jahazi TV.